Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika darasa letu la fiqhi leo tuko katika alfaslu sadis, darasa la sita ambalo linasema alqiraatu fi salati, usomaji wa Qur'ani katika ibada ya swala. Leo insha Allahu taala tutaanza na upande huo. Hukumu qiraati alfatihati lilimami walmunfaridi, tunaangalia hukumu ya kusoma suratul Fatiha kwa huyu imamu na yule ambaye atakuwa anaswali peke yake. Qiraatul Fatihati lilimami walmunfaridi, kusoma suratul Fatiha kwa imamu na yule mtu mwenye kusali peke yake. Rukunun min arkani salati, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Ile suratul Fatiha ambayo unaisoma baada ya ile dua ya ufunguzi wa sala, suratul Fatiha inayofuata ni rukunun min arkani salah, ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Wa hadha madhhabu aljumhur, haya ndiyo madhehebu ya maulama Almalikiyati kwa upande wa Imami Malik, wa Shafiia na upande wa Imami Shafii, walhanabila na upande wa Ahmad bin Hanbal, wa jumhuri ahli alilmi min as-sahabati watabi'ina wa man ba'dahum, na maulama wote ambao katika upande wa masahaba na waliokuja baada ya masahaba ambao ni tabi'in na waliokuja baada ya tabi'in. Hiyo ndiyo kauli yao ya kwamba kusoma suratul Fatiha ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalil, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 211 mpaka 212. Nenda kwenye kitabu Nihayatul Muhtaj, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 476. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti, Asharhul Muntaha Al-Iradati Lilbahuti, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 216. Al-adillatu minas sunna, tuangalie dalili kutokamana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Ubada bin Samit radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ubada mtoto wa As-Samit, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la salata, hana swala, bimaana swala yake haikubaliki. Mtu gani? Liman lam yaqra bifatihatil kitabi, kwa yule ambaye hatoisoma suratul Fatiha, yule ambaye atakuwa amesimama na akawa anasali na hasomi suratul Fatiha, huyo mtu moja kwa moja ajue ya kwamba hana sala. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 756, Muslim kwa nambari 394. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna qawlahu, hakika ya kauli yake Mtume, la swalata, inayosema hana swala, dhahiruhu, nje yake hii, hamlu annafi fihi, imebeba kukanusha na kupinga ndani yake, ala sihati, juu ya kuswihi ile swala. Ina maana moja kwa moja wewe ukisali na hausomi suratul Fatiha, Fasalatuka batila, swala yako ni batil, hakuna chochote. An Abi Hurairata, kutoka kwa Abi Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man salla salatan lam yaqra fiha bifatihati alkitab, yoyote ambaye ataswali swala ambayo ndani yake hakusomwi suratul Fatiha, fahiya khidajun, fahiya khidajun ay naqisatun ghairu tammatin, maana yake hiyo sala ipo pungufu na wala haijakamilika. Ukiswali swala ambayo ndani yake haina suratul Fatiha ni swala ambayo imepungua, ina mapungufu na wala haijakamilika. Rawahu Muslim, kaipokea hadithi hii Imamu Muslim kwa nambari 395. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili. Anna qawlahu khidajun, hakika ya kauli yake Mtume kusema khidajun, maana yake ni pungufu, haijakamilika. Maanahu naqisatun, maana yake hiyo swala ni pungufu. Wal aslu anna salata annaqisata la tusamma salatan haqiqatan, maana yake ile swala inapokuwa ni pungufu, maana yake haiwezi kuitwa ni swala ya kweli. La tusamma, haiitwi hiyo swala swalatan haqiqatan, ni swala ya kweli. Kwa maana hiyo itakuwa umeswali swala ya nini? Ya uongo. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba Suratul Fatihatu lazima uisome kwenye ibada ya sala, na ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Usipoisoma Ummul Kitab, yani Suratul Fatiha, moja kwa moja hauna swala, ndugu yangu. Nenda kwenye kitabu Nailul Awtari lishaukani, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 243. Tumemaliza kuangalia hukumu ya usomaji wa Suratul Fatiha ndani ya ibada ya sala. Tunakwenda sehemu ya pili, hukumu qiraati al-Fatihati lilma'mumi fi salati al-jahariyati. Tunaangalia hukumu ya kusoma Suratul Fatiha kwa huyu maamuma katika swala ya jaharia, swala ambayo kwamba imamu huwa anadhihirisha usomaji wake wa Qur'an, ka salati subhi wa salati al-maghrib wa salati al-isha. Sasa tunaangalia hukumu ya huyu maamuma ambaye yuko nyuma ya imamu kuisoma hii Suratul Fatiha nyuma ya imamu, na huyu bwana naye ana hukumu gani? Tumeelewana vyema hapo? La tajibu qira'atul Fatihati, sio lazima kusoma Suratul Fatiha alal ma'mumi, juu ya huyu maamuma, fi salati aljahariyati, katika swala ya kudhihirisha. Sio lazima huyu maamuma kusoma Suratul Fatiha nyuma ya imamu wakati ni swala ya kudhihirisha. Yaani huku imamu ashamaliza kuswali kusoma Suratul Fatiha, anasoma sura nyingine, na wewe unafanya nini? Unasoma Suratul Fatiha. Hii kwako sio lazima, hufai kuisoma hiyo Suratul Fatiha. Wa hadha madhhabu al-Hanafiyya, haya ni madhehebu ya Imam Abi Hanifa wal Malikia, na upande wa nani? Imamu Malik, wal Hanabila, na upande wa Ahmad ibn Hanbal. Wal qadimu inda Shafi'iyati, na ni kauli ya zamani ya Imami Shafi'i. Maulama wanasema alqaulu alqadimi, ukiona kauli ya zamani lishafiia kwa Imami Shafi'i ni pindi alipokuwa Iraq. Tumeelewana vizuri ya kwamba kauli hiyo aliizungumza akiwa wapi? Iraq. Kwa hiyo moja kwa moja maulama Na maimamu wetu wamesimama, hufai unapokuwa unasali swala ya kudhihirisha kusoma Suratul Fatihati nyuma ya imamu. Wa huwa qawlu akthari salaf, na ndiyo kauli ya watu wema wengi waliotutangulia ambao ni masahaba. Wa bihi qala Ibn Taymiyyah, na kauli hiyo pia ndo ameisema Ibn Taymiyyah. Nenda kwenye kitabu Al-Inayatu Lilbabarti ni majina hayo, kitabu nambari 2, afwan, kitabu nambari 1, ukurasa ni 338. Nenda kwenye kitabu Al-Kafi ibn Abd al-Barri, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 201. Wa fil Majmu'i lin-Nawawi, kitabu nambari 3, ukurasa 364. Wa fil Fatawa al-Kubra libni Taymiyyah, kitabu nambari 2, ukurasa 286. Wa fil Majmu'i al-Fatawa libni Taymiyyah, kuanzia ukurasa wa 294 mpaka 295, ambacho ni kitabu cha 22. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min alkitab, kwanza ni kutokamana na Qur'an. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa idha quri'a alqur'anu, na pindi inaposomwa Qur'an, fastami'u lahu, fastami'u lahu, isikilizeni hiyo Qur'ani na muzingatie maana ya Qur'ani, wa ansitu, na munyamaze, la'allakum turhamun, ili mupate rehma za Allah jalla fi'ala. Tuwe makini eh? Kaangalie Suratul A'raf aya nambari 204. Wajhu dalala, muongozo wa dalili kwenye aya hii. Qala al-Imamu Ahmad, amesema Imamu Ahmad, ajma'a an-nasu ay ittafaqa al-ulama. Hii ndiyo maana yake, wamekubaliana maulama ala anna hadhihi al-ayata fi salati, ya kwamba hii aya inahusiana na ibada ya nini? Ya swala. Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, kwamba inaposomwa Qur'ani isikilizeni na kuzingatia maana yake na munyamaze ili mupate rehma za Allah. Aya hii inazungumzia yule ambaye yuko kwenye ibada ya sala, yuko nyuma ya imamu wakati imamu anasoma nini? Qur'an. Yule ambaye atakuwa ni maamuma kwa wakati huo anatakiwa anyamaze na asikilize nini? Asikilize kiraa cha imamu. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 407. Wa fi Majmu'i al-Fatawa libni Taymiyyah, kitabu nambari 22, ukurasa 295. Thaniyan min as-sunna, tuangalie sehemu ya pili ambayo ni dalili kutokamana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Musa al-Ash'ari, kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, inna rasulallahi, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu, khatabana, alitukhutubia, maana yake alitupa mawaidha. Fabayyana lana sunnatana, akatuwekea wazi ule mwenendo wetu na sunna zetu. Waallamana salatana, na akatuelimisha na kutufundisha ile swala yetu sisi Waislamu ambayo tunayoiswali. Faqala, akasema Mtume, idha sallaitum, pindi mnaposwali, faaqimu sufufakum, simamisheni vyema swafu zenu, simamisheni vyema swafu zenu. Thumma liyaummakum ahadukum, kisha awatangulie mmoja wenu awe ni imamu wenu. Lakini kwanza imeanza swafu zifanye nini? Ziwe sawa. Baada ya swafu kuwa sawa, Atangulie mmoja miongoni mwenu awe ni nani? Imamu. Fa idha kabbara fakabbiru, huyo imamu akipiga takbiratul ihram na nyinyi mpige takbiratul ihram. Wa idha qaraa, hapa ndio mahalu shahidi eh? Wa idha qaraa, na pindi anaposoma huyo imamu, fa ansitu, nyamazeni. Halo, mwanielewa eh? Anaposoma imamu, maamuma anatakiwa afanye nini? Anyamaze. Lakini leo maa alasafi shadid, alimamu yaqra wal ma'mumu kadhalika yaqra. Imamu anasoma na maamuma naye anateremka na suratul Fatiha. Najua kuna swali hapo, lakini litajibika ndani ya mada yetu insha Allahu taala. Kwa hiyo imamu anapokuwa anasoma ma yatayassara min alquran baada ya surati al-Fatiha, wewe maamuma unatakiwa ufanye nini? Unyamaze. In case ikiwa imamu mathalan baada ya kumaliza kusoma surati al-Fatiha akaamua kunyamaza kwa kipindi kirefu kidogo. Kuna baadhi ya maimamu wanafanya hivyo, amemaliza kusoma suratul Fatiha anafanya nini? Ametulia kidogo, ni kama kwamba anatoa nafasi kwa wale ambao wako nyuma wafanye nini? Wasome suratul Fatiha. Ikiwa imamu atakupa hiyo nafasi, soma. Lakini kama imamu amemaliza wala dhalin, nyinyi mwaitikia amin, chuma hicho chainua kinakwenda zake, answit, nyamaza. Tumeelewana vyema hapo? Naam. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 404. Thalithan min al-athar, tunaangalia dalili ya tatu. Hizi ni athar, yani maneno ya masahaba ridwanullahi alaihim. Ana Ata ibn Yasar, kutoka kwa Ata mtoto wa Yasar, annahu saala Zaid ibn Thabit, hakika alimuuliza Zaidi mtoto wa Thabit, anil qiraati ma'a al-imam, anil qiraati ma'a al-imam, kusoma pamoja na imamu. Yani imamu anasoma ma yatayassara min al-Quran, na we maamuma huku nyuma unafanya nini? Unasoma suratul Fatiha. Sasa huyu bwana anamuuliza hukumu yake ni nini? Faqala, akasema la qira'ata ma'al imami fi shay'in, hakuna kusoma pamoja na imamu katika chochote. Halo, mmenielewa? Hii ni athari, kuweni makini. Rawahu Muslim, maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 577. Rabian, tunakwenda sehemu ya nne katika kulifahamisha hili jambo vyema. Annahu law kanat alqira'atu fil jahri wajibatan au mustahabbatan, anasema lau kama ingekuwa huku kusoma katika swala ya kudhihirisha kwamba ni lazima we maamuma au ni jambo lililopendekezwa ala almaamumi, kwa huyu maamuma, la lazima, ingekuwa ni lazima, engelazimika imma an yaqraa maa al-imami, ima huyu maamuma asome pamoja na imamu ikiwa anafanya nini, asome. Wa qiraatuhu manhiyun, na kusoma pamoja na imamu ili jambo limefanya nini, limekatazwa. Anha bilkitabi wassunna, kwa kupitia Qur'an na kwa kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama ingekuwa ni lazima huyu maamuma asome pamoja na imamu wakati anafanya nini, imamu anasoma, basi ingelazimika huyo maamuma kufanya hivyo asome. Lakini huko kusoma maamuma na imamu na yeye anasoma huko, hiki ni kitendo manhiyun anha, kimekatazwa kutokamana na ni bilkitabi wa sunna, kwa kupitia Qur'an na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa imma an yaskuta al-imamu lahu hatta yaqra, na imma ni imamu sasa anyamaze mpaka na huyo afanye nini, Asome Suratul Fatiha kama nilivyozungumza mwanzo. Ikiwa imamu atataka maamuma wake asome Suratul Fatiha, atafanya nini? Atanyamaza kidogo ili atoe nafasi. Kama imamu hataki maamuma wake asome Suratul Fatiha, habari imefanya nini? Habari imekwisha. Yeye anachotakiwa anyamaze katika kama ni zile rakaa mbili za mwanzo, kama salatul isha, rakaa ya kwanza na ya pili, maamuma hasomi Suratul Fatiha, lakini zile zilizobaki maamuma anatakiwa afanye nini? Asome Suratul Fatiha. Kama ni salatul fajiri zote imamu anafanya nini? Anasoma. Yeye anatakiwa asisome, anyamaze, asisome Suratul Fatiha. Tumeelewana hapo ya jamaa? Anasema wa hadha ghairu wajibin bila nizai baina alulama, na hili jambo la huyu maamuma kusoma pamoja na imamu, hii sio lazima maamuma kusoma, na hili jambo wala halina mgogoro wala ikhtilafu baina ya maulama, bal wala yustahabu inda jamahiri ulama, bali ni jambo ambalo wala halijapendekezwa kwa maulama, ya kwamba imependekezwa asome Suratul Fatiha nyuma ya nani? Ya imam. Hakuna hilo jambo halikupendekezwa. Nenda kwenye kitabu Al-Fatawa Al-Kubra Libni Taymiyyah, kitabu nambari 2, ukurasa ni 172. Ningependa tukomee hapa insha Allahu Taala. Jumatatu tutakuja kuangalia hukumu ya maamuma kusoma Suratul Fatiha anapokuwa kwenye sala ambayo ni asiri nyuma ya nani? Ya imamu. Lakini katika upande wa jaharia, maamuma kama hakupewa nafasi na imamu ya kusoma Suratul Fatiha, anatakiwa afanye nini? Anyamaze.